Za Ukraine zimeipiga Urusi moja ya mapigo makubwa zaidi hadi sasa ndani ya ardhi yake yenyewe. Takribani asilimia 38 ya uwezo wa mitambo ya kusafirisha mafuta ya Moscow umewekwa nje ya huduma, hali ambayo imeiacha Kremlin ikihangaika kuzuia madhara makubwa yanayojitokeza. Milipuko, moto mkali na moshi mzito mweusi vimekuwa ishara tosha kwamba vita sasa vinaathiri moyo wa uchumi wa Urusi. Wimbi jipya la mashambulizi ya drone za Ukraine limepenya ndani kabisa ya ardhi ya Urusi. Mioto mikubwa imezuka kwenye mitambo ya kusafirishia mafuta kutoka Bahari Nyeusi hadi Ural. Mashambulizi haya yametoa pigo la kihistoria kwa sekta ya mafuta ya Urusi, ambapo karibu asilimia 38 ya uwezo wa usafirishaji. Hii ni vurugu isiyo na kifani kwa mfuko wa vita wa Kremlin. Tangu mwezi Agosti, Urusi imekuwa ikikumbwa na mgogoro mkubwa wa mafuta, huku mashambulizi yakiongeza shinikizo kwenye akiba ya petroli na diesel. Ukraini imekuwa ikitumia drone za masafa marefu kushambulia miundombinu ya kimkakati ya nishati. Takribani mitambo 16 kati ya 38 ya kusafirisha mafuta ya Urusi imepigwa tangu Agosti na mingine ikishambuliwa mara kwa mara. Taarifa zinaonyesha kuwa droni sasa zinaweza kurusha mashambulizi kuanzia kilomita 15 kutoka mstari wa mapigano, tofauti na awali ambapo zilihesabiwa kuanzia kilomita 2 au 3 pekee. Tarehe 25 Septemba, droni za Ukraine zilishambulia kwa mara ya pili kiwanda cha mafuta cha Afipsky kilichopo Krasnodar, moja ya mitambo mikubwa zaidi kusini mwa Urusi chenye uwezo wa kusafirisha tani milioni 9.1 za mafuta ghafi kwa mwaka. Lakini hili ni sehemu ndogo tu ya madhara makubwa. Kwa chini ya miezi miwili, Ukraini imeshambulia majengo ya thamani kubwa yasiyopungua 85 ndani ya Urusi. Mitambo mikubwa mitano tayari imezuiwa kufanya kazi, ikiwemo kiwanda kikubwa cha kusafirisha mapipa 340,000 kwa siku kilichopo Ryazan karibu na Moscow. Mitambo mingine mikuu katika mikoa minne tofauti pia imepigwa. Ukraine imesisitiza kuwa mashambulizi haya ya usahihi yanakusudia kukata mishipa ya uchumi wa Moscow. Sekta ya mafuta ambayo inafadhili mashine yake ya kivita na pia ni soko lake la ndani lenye udhaifu. Eneo la Crimea linalokaliwa kwa mabavu na Urusi limeathirika zaidi. Takribani asilimia 50 ya vituo vya mafuta vimesitisha mauzo kutokana na upungufu mkubwa wa mafuta. Wakati kwa Kremlin umekuwa mbaya zaidi, kwani tayari Urusi inakabiliwa na mgogoro mkubwa wa mafuta ambao haujawahi kushuhudiwa kwa miaka mingi. Kwa mamilioni ya raia walioko katikati ya mzozo, gharama ya vita inaendelea kupanda kwa kasi. Mkazi mmoja alisema kuwa siku chache zilizopita tulikuwa na matatizo makubwa. Jana nilipanga foleni kwa dakika 40, lakini sikupata hali ya dharura. Kwa upande wangu binafsi, sihisi hofu. Naamini hali itatulia na kila kitu kitakuwa sawa. Nimekuja kituoni kuangalia kama kuna petroli, lakini kabla ya hapo kwa siku kadhaa hakukuwa na mafuta yoyote kituoni. Ilikuwa tatizo kubwa. Wataalamu wanasema kurejesha mitambo hii iliyopigwa kunaweza kuchukua miezi kadhaa. Vikwazo vya kimataifa vimeifanya Urusi ishindwe kupata vifaa vya kisasa katika mataifa ya magharibi vilivyotumika kuboresha mitambo hii miaka ya nyuma. Swali kubwa ni kwa muda gani Moscow itaweza kuendeleza vita huku ikihangaika na mgogoro wa mafuta kwenye uwanja wake wa nyumbani. Mimi ni Baraka Peter, hii ni BMTV Tanzania. Kwa hili kwa sasa, hadi wakati mwingine.